Tunaamini mfumo mpya wa mitaala hii utaenda kuwa mwarobaini na kuinua chachu ya ufaulu ya vijana wetu, kuinua vipaji ya vijana wetu na hatimaye kutengeneza Tanzania iliyokuwa bora kwa kila kijana ambaye atakayekwenda shule. Tunaamini elimu bora hii inamfaa kila kijana wa Tanzania na inawezekana. Kwa kweli hii ndiyo elimu ambayo vijana wetu wa Tanzania wataenda kuwa vijana bora na waliopata elimu bora. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwenye hili, kwa sababu sasa elimu ile ambayo tunaitarajia kwa vijana wetu itapatikana. Elimu ambayo juzi Mheshimiwa Chalamila alitoa ujumbe mzito katika maneno mepesi. Alisema baraza la mitihani linatambua wanaofaulu vizuri na wale ambao hawafanyi vizuri wanazungushwa wanapata sifuri. Ni muda mwafaka sasa baraza likawatambua. Na mimi jibu nasema watapata fursa kupitia mitaala hii mipya ambayo nafasi yetu inaenda kuonekana kwamba watoto hawatasoma tu elimu ya nadharia, lakini watasema elimu ya vitendo ambayo katika mtaala ipo. Niwapongeze sana sana. Tutapenda kukukabidhi na utaipokea hati ya pongezi ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tunampongeza Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa mageuzi na maboresho mazuri ya mitaala ya elimu ndani ya nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi na maboresho makubwa ya mtaala wa elimu Tanzania. Elimu bora kwa kila mwanafunzi inawezekana. Kwa nishani hii imetoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi. Tunampongeza Mheshimiwa Rais katika maboresho ya mtaala huu na tunakuomba umpokelee kwa niaba yake Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii.
Mageuzi si lele mama, yanahitaji ujasiri, na ujasiri unaweza kutoka mahali pamoja tu, hauwezi kutoka kwa waziri. Kwa waziri wewe si una wizara yako lakini si lazima uende wizara nyingine. Wizara ya fedha utakwenda, TAMISEMI utakwenda. Ujasiri lazima utoke kwa mkuu wa nchi, angalie katika vipaumbele vyake, aseme hili pamoja na kila kitu ambacho kitatugharimu, twendeni na hili. Kwa hiyo baada ya kupitia na kuyaona yale, na watu wakasikiliza na wakakubali, wakatuambia, wakasema kwa kweli haya twende nayo. Yale ambayo tumeboresha ya kwenda na dunia sasa hivi, sijui artificial intelligence, hayo mambo ya big data na kadhalika, kuyaingiza mambo ya tehama, kusisitiza zaidi, kuangalia mapungufu yalikuwepo hasa kwenye mitaala. Mtoto anamaliza darasa la 7 Kiingereza anapiga anaangukia chini, lakini mtoto akikaa pale Zanzibar tu anapokea watalii siku mbili tatu nini, anaongea Kiingereza. Amekaa shuleni Kiingereza kinamshinda. Hayo tuliyachambua inakuwaje? Kwa hiyo baada ya kufanya vile, tukaona ni sera ile tunaiboresha, lakini hatuibadilishi kiasi cha kuwa na sera mpya. Kwa hiyo ni sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Sana sana tunaweza tukasema tu ni sera ya elimu na mafunzo, tukaishia hapo, badala ya kuwa na maneno mengi ya kuzunguka. Mtatuachia hayo sisi kuyazungumza kule. Imepita. Mitaala imefanywa kazi kwa mara ya kwanza kwa namna ambayo ni shirikishi, tumepeleka mbali mpaka kwa wabunge, tumekaa nao na kuwapitisha, na jumuiya imeshiriki kama ulivyosema mwenyekiti.